Habari za asubuhi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, nipo huku halmashauri ya manispaa ya Temeke, nimekuja katika hospitali kituo cha afya cha Kijichi, na hapa tumekuja kwa ajili ya mashabiki wa Simba ambao wamekuja kujitolea kufanya shughuli ya kijamii kwa ajili kuelekea Simba Day. Wamekuja kufanya usafi katika kituo hichi cha afya cha Kijichi. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza nao stori mbili tatu kuelekea Simba Day, wenyewe wakisema wanakuja kufanya usafi na ni desturi yao au ni tamaduni yao kuja kufanya shughuli za kijamii kuelekea katika kilele cha Simba Day tarehe 19 pale kwa Mkapa, ambapo watacheza na TP Englebert Mazembe. Twende tukazungumze nao mashabiki hawa ambao wamejitokeza katika kituo cha afya cha Kijichi kwa ajili ya kufanya usafi. Ni shughuli za kijamii ambazo kama tamaduni zao kuelekea katika Simba Day, wenyewe wanasema wanajinasibu. Mimi naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Twenzetu mwanangu. Kama nilivyokuambia ndo tumekuja, kama unavyoona kule kwa mbali mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitokeza katika kituo hichi cha afya cha Kijichi kuweza kufanya usafi. Hapa nipo na Waukae, huyu nimeambiwa bwana ni ndugu yake Mzaramo wa Simba yule unaomuonaga, huyu ndo kaka yake. Yaani ule mwili huyu ndo kaka yake. Sasa Waukae, vipi ndugu yangu?
Safi kaka, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa, off kwako.
Mambo yanasemaje?
Mambo freshi.
Mzima kabisa.
Mungu anajalia, niko sawa kabisa.
Watazamaji ambao wanakutazama pale, tumewaambia tumekuja katika zahanati ya hapa Kijichi kwa ajili ya yenu nyinyi ambao mmekuja kufanya hapa usafi, shughuli ya kijamii kuelekea katika siku ya Simba Day. Kwa hiyo unaweza kueleza zaidi kwa nini mmeamua katika zahanati hii na imekuwaje na tawi lenu au ni kikundi chenu kinaitwaje?
Sawa sawa mtangazaji, sisi kama wekundu wa Mgeni Nani tumeamua siku ya kuelekea Simba Day tufanye hili jambo la kijamii, na si mara kwanza, ni mara nyingi waga tunafanya, lakini hii kwa sasa hivi imekuja kivingine kabisa.
Unaweza kwa nani? Nitakusaidia.
Tumehamasisha sehemu zote katika eneo letu, watu wengi kama unavyoona wamefika na bado kuna wengine wako njiani watafika. Ehe, sisi ni wekundu wa Mgeni Nani, muhimu tuko katika kuelekea uanzilishi wa tawi. Kwa hiyo tunaomba watu wote wa Mgeni Nani waje watunge mkono katika jambo hilo ili jambo letu lifanikiwe.
Ndio. Labda mpaka sasa hivi mwitikio wa watu, mna watu wangapi? Tunaweza tu tukawa tunaenda kule. Ndugu yangu wewe, tunaweza tukaenda tu huku tunaongea. Bwana, habari zenu ndugu zangu?
Sawa sawa.
Safi. Labda mpaka sasa hivi mwitikio, kwa sababu umesema ndo mnaanzisha kundi lenu, wapo labda kama watu wangapi hivi?
Mpaka sasa watu ambao tupo kikamili, ambao kila tukiitana tunakuwepo, tuko watu 35.
Watu 35.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka ile reja au idadi ya watu wangapi ili ikitimia, mnatakiwa siku na kanuni zile za tawi, labda wafikie watu fulani muweze kuanzisha tawi.
Sawa sawa. Idadi kwa kuanzia 50. Kwa hiyo hatuko mbali na watu 50 ili kukamilisha hilo.
Ndio.
Hatuko mbali na watu 50 katika kukamilisha hilo.
Sasa mimi nataka nifahamu kwako, mmefanya hii shughuli ya kijamii lakini kuelekea katika Simba Day, nyinyi kama Mgeni Nani, kitu gani special ambacho mtakuja nacho kuhakikisha watu huku mnatoka na nyinyi kwenda kuisupport labda timu yenu?
Kikubwa ambacho tutafanya ili kiwe ushawishi kwa wengine ili idadi ikamilike, tutatoka na kitu kimoja tofauti sana. Kwanza tumepanga siku ya kwenda Simba Day, kila tutachukua gari kwa idadi ambayo tulipo na kila gari wataenda watu wawili. Kwa hiyo tutakuwa na msafara mrefu sana tukiongozwa na matarumbeta mengi.
Maana mnaanguka kwa kishindo.
Tutakuwa na tunaanguka kwa kishindo, tutakuwa na tarumbeta, tutakuwa na kigoma cha Uruguay. Hiyo siku tumejipanga kwa hivyo.
Na kama ilivyo kawaida yenu nyinyi Wazaramo hamnaga shughuli ndogo.
Mzalamu hana shughuli ndogo. Mzalamu kila kitu kwake kikubwa. Kwa hiyo tumepanga kuonyesha hivyo.
Mdogo wako kuna maneno yake Kizaramo anakuwa anawapapa sana watu, anawapa burudani si ni nini yale ukae. Unaweza kuwapa kidogo labda watu wa Mgeni Nani huko kuwahamasisha hamasisha.
Maneno ya Kizalamu ni kweli, lakini inategemea kwa wakati tuliopo. Hapa tuko katika swala la kijamii, sidhani kama nikiongea Kizalamu itakuwa sawa.
Sawa sawa.
Ila siku ya siku basi Kizalamu utakipata.
Ndio. Basi nipo nimemwona mama yangu hapa. Heshima yako mama.
Marahaba.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo anasemaje?
Safi.
Nimefurahi sana kwanza kukuona.
Asante, nashukuru. Na mimi nina furaha vile vile.
Kitu gani ambacho kimekuhamasisha ukasema naamka saa 12 kuja kufanya usafi katika eneo hili la zahanati ya Kijichi? Yaani ukasema lazima niende.
Hii zahanati ya kwangu na lazima niishughulikie kiusafi.
Ndio. Naona umevaa hapo kanga yako, umevaa nani yako Simba.
Hii Simba haswa. Mimi
Simba umeanza kuipenda lini kwanza? Tupe kidogo historia yako. Maana unaonekana wewe Simba Simba kabisa.
Kwanza nilizaliwa kwenye tumbo la Simba. Na nilivyokuwa na akili yangu timamu nimeipenda Simba mpaka leo, na sitoweza kuondoka kwenye Simba. Nitakufa naye mpaka uhai wangu utakapotoka.
Kwa nini unasema huwezi kuhama? Watu mama wananunuliwa, wewe sasa hivi bwana wewe.
Siwezi kuhama, mimi Simba damu.
Mzigo mabilioni hapa pap.
Nikitaka damu kidogo, sina shida hiyo, nina dhiki lakini sina shida hiyo. Mimi nipo Simba.
Mbona wengine wanahama sasa? Na walisema mimi Simba kindakindaki.
Wanahama hao hawana uhalisia wa damu ya Simba hao.
Kwa hiyo kuelekea sasa Simba Day, yani kitu gani ambacho wewe unategemea katika ile tamasha?
Hiyo Simba Day, Mwenyezi Mungu namuomba kwanza niweke uhai. Hiyo siku ndio itakuwa siku haswa ya kuisherehekea Simba Day. Nitatoka kivingine, sio kihivi.
Ndio.
Nitatoka kivingine.
Ndio. Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwamba tuzungumzie sasa katika swala la mpira kwamba alikuwepo msemaji wenu Haji Manara, lakini sasa hivi ameenda Yanga, anasema kwamba anaizungumzia labda Yanga ndio timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi, ina makombe mengi, lakini alivyokuwepo huku alisema bwana Simba ndio timu kubwa, lakini Yanga anasema inajaza uwanja, Simba ijaza, alikuwa anatumia nguvu kubwa. Nataka nipate maoni yako mama.
Yule kwanza alikuwa na njaa. Ehe, sasa kilichompeleka kule ni njaa tu. Lakini Simba ipo kama Simba na ushindi kama kawaida na ubingwa upo kama kawaida. Na watu watajaa kupita maelezo. Tuna Simba mpya. Wale vijana waliokuwa vijana ndo wako Simba sasa hivi. Wao wamesajiliwa zetu, subiri siku ya shughuli.
Ndio. Mimi nataka nifahamu kwa umri wako nikikuangalia na umesema umeipenda Simba kitambo, lazima una miaka 52 na utakuwa umefuatilia fuatilia.
Na miaka 52 sasa hivi.
Lakini kuna viongozi ambao tuseme sasa hivi ametutoka, Zakaria Hanspope.
Yaani huyo ndo usiseme, huyo ndo tuna msiba mkubwa.
Kitu gani ambacho labda unakumbuka labda viwili katika maisha haya ya mpira ambacho yeye alifanya na wewe ulikishuhudia ama?
Yeye kwanza alikuwa sio mchoyo, yeye binafsi anaitoa pesa yake, hamshauri mtu. Akimsikia kuna mchezaji aliyekuwa mchezaji, yeye anasajili bila wasiwasi, wala hana shida. Hivi tuna majonzi makubwa kwa Hans Poppe wetu.
Ndio. Kuna kipindi alikuwa amekaa katika kamati ya usajili.
Ndio, na mpaka sasa hivi anakufa, yupo kwenye kamati ya usajili na mtoaji mzuri. Mpaka sasa hivi ametusajilia watu kibao tu.
Mchezaji gani ambaye alimsajili unasema da, huyu bwana mimi alinifresh. Unajua wachezaji wanaweza kawa wazuri, lakini kuna ule mchezaji wewe mwenye binafsi unasema bwana huyu mimi mchezaji wangu bwana ananikosha sana.
Ndio. Mi Chama alinisajilia.
Kwa hiyo unaona kama itakuwa ni pengo Chama.
Sio pengo, baada ya kuondoka jino linakuja fizi, nafanya kazi kama kawaida, hata nyama linatafuna.
Fizi nani sasa huyu? Fizi nani huyu?
Fizi. Kuna
Alosajiliwa sasa Fizi huyo.
huyo fizi Banda yupo.
Ndio. Father anakwambia pale kuna sako
Sako. Wote wachezaji wazuri tu.
watafiti, lakini Chama, unajua Chama katika zile
Yaani Chama kwanza mwache aende tu, alikuwa anapozesha mpira, shughuli ipo sasa hivi.
Kwa sasa hivi itakuwa balaa.
Itakuwa balaa juu ya balaa.
Kazi ipo.
Ipo kubwa tu. Wakae wajiandae.
Sasa tarehe 25 itakuwaje hiyo?
Ndio itakuwa kindimbwi ndimbwi hiyo.
Manake Kigoma mara mwisho mliwafunga. Trip hii sasa Manara anasema lazima atafungwa mtu pale.
Analopoka tu yule mdomo mali yake, yule si Mzaramo. Na mimi Mzaramo vile vile tutakutana.
Okay. Basi hapa nipo na father mwingine bwana amevaa uzi. Mambo vipi father?
Ah, salama, niko sawa sawa.
Uko sawa sawa? Naona umekula uzi wako huu hapa, mikono mirefu nini mweupe.
Ndio, ndio.
Kwa nini mweupe na sio mwekundu?
Ah, unajua hii rangi nyeupe ambayo ni rangi ya amani. Unajua rangi nyeupe ni ya amani na rangi nyeupe ndio rangi ya Simba. Kwa sababu jezi nyeupe ina historia kubwa sana kwenye Simba, kwa sababu hata siku ya Kigoma tulivaa nyeupe.
Ndio.
Eh,
Historia gani hiyo nyeupe? Unajua wengine watoto wadogo wanakutizama kidogo, wape hata historia ambayo ya kuvutia, nasema hii rangi nyeupe kwamba ina baraka kwetu.
mfano kitu kimoja, unajua mwanadamu tumezaliwa na tutakufa, lakini hakuna vazi Mwenyezi Mungu alilochagua kwa mwanadamu kama vazi jeupe wakati siku ya mwisho kwenda kuzikwa.
Ndio. Ndio. Ilikuwa linaashiria nini sasa?
Hiyo inaashiria amani na upendo.
Amani na upendo. Ndio.
Ndio.
Leo mmekuja kufanya shughuli ya kijamii hapa Faza, katika hospitali hii ya Kijichi. Labda ni kitu gani ambacho kiliwahamasisha kuhakikisha kwamba mmesema tunaenda kufanya usafi mkiwa kama nyinyi ni kikundi ambacho cha mgeni nani ambacho mnatarajia kuwa tawi kamili?
Ndio. Ndio, unajua kilichokuwa nani tukasema kwamba Sisi ni mara yetu ya kwanza kushughulika mambo kama haya, tukasema sasa hivi tena tujiorganize vizuri kwamba tufike hapa. Sehemu gani muhimu ya kufanya usafi? Sema twende hospitali, kwa sababu hospitali inakusanya jamii yote wanakuja kuhudumiwa hapa. Ndio maana tukaamua leo kuja kufanya usafi hapa hospitali ya Mgeni Nani. Na sio hii tu, kila mwaka unaokuja tutafanya mambo mengine, tunaweza kutoka sababu Mgeni Nani, na siku nyingine Mungu akijalia tukipata nafasi tunakwenda katika kufanya usafi hata msikitini, makanisani, sehemu zote za jamii kufanya usafi imekuwa jambo la kheri.
Ndio, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wanakaa huku Mgeni Nani, ambao manake mmetoa wito kwa maana mnataka labda leja fulani ikifika msajili kikundi chenu, nafasi yako unawaambia nini?
Ndio. Naambia hao wanachama wote wa Mgeni Nani, wanachama wa Mgeni Nani ambao wa Simba ambao bado hawajajitokeza, naomba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuweza kufungua tawi. Na wale ambao watakuwa wapi waelewi ambapo tunapokusanyika, tunakusanyika hapa uwanja wa mpira hapa kwa Mbaraka, kuna nyumba moja hivi inaangaliana na Mwembe hivi inaitwa Ruvuma Shop au kwa Dula maarufu Saruni, pale ndo tunakusanyika. Kwa hiyo tunaomba wote pale wafike ili tufanye harakati za kufungua tawi letu mapema zaidi.
Sawa sawa bwana.
Shukrani.
Mambo mwanadada?
Poa, kwema.
Kwema mzima?
Mi mzima, mambo nazima, sijapoza mi ndo nilivyo.
Mambo anasemaje? Mbona umepooza? Hujanywa chai? Ah, ndo ulivyo. Ah, manake nimeambiwa bwana wa Simba Sports wanachangamkaga changamkaga.
Hamna, mi ndo nilivyo, ndio.
Ah, wewe ndo ulivyo. Unajisikiaje kuwa mahali hapa na unafanya shughuli ya kijamii ukiwa kama unawakilisha timu yako ya Simba?
Najisikia vizuri kuja kufika sehemu hii na wote na waambia wanawake wenzangu inabidi tuwe pamoja tushabikie hii timu yetu ya Simba.
Ndio. Katika timu yako ya Simba ambavyo imefanya usajili katika msimu huu, ni kitu gani ambacho unakitarajia? Mtatetea ubingwa wenu kweli mama?
Lazima tutautetea.
Hauna wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi,
Wanasema bwana wachezaji wenu wameondoka Chama, Miquissone, si unawajua?
wote nawajua,
Wameondoka. Huoni kama itakuwa ndo walikuwa wachezaji muhimu sana katika Simba, wanaisaidia Simba? Huoni kama itakuwa shida hii?
hawezi waliokuwepo, tutafanikiwa tu.
Na mtafanikiwa eh? Basi mimi nikuache uendelee na shughuli na usafi au vipi?
Asante.
Hapo. Nataka nizungumze na Faza bwana, nakukutana na wazee wenzangu, mimi mkongwe. Huwa nafurahi zaidi. Faza, heshima yako.
Maraba, kwema kabisa, niko vizuri.
Kwema? Uko sawa sawa? Bwana mimi nataka tuzungumze, unipe historia ambayo unaikumbuka, kwa sababu kwa umri wako na Simba Sports utakuwa umepita vitu vingi. Nataka uwape vijana wa sasa hivi historia mbili, labda moja mlicheza mechi ilikuwaje Simba Sports nini, yani historia yoyote ya kupendeza nataka unipe leo hapa, vijana ushee ambao wanakutazama ili waweze kujifunza.
Historia za Simba ziko nyingi.
Nataka ya kupendeza, yani labda mlicheza mechi kulikuwa na kisanga fulani, kitu fulani, kisa fulani cha kupendeza ambacho mtu akikisikia anaweza akaenjoy.
Kisa kikubwa ambacho labda mimi naweza kusema ni kwamba Simba ni timu ambayo imeanza siku nyingi na inaeleweka, na inapocheza mechi zake zinakuwa zinaeleweka kwa sababu mechi ni nyingi. Sasa ukiniuliza mbili, basi itakuwa sio mbili tu peke yake, kwa sababu
Wewe taja ambazo unaweza, mimi nimekupa fursa. Taja ambazo wewe unaweza.
kama ile ambayo tumecheza Kigoma, tumecheza vizuri na tukashinda. Aha, na nyingine ile ambayo tumecheza na Kaizer Chiefs hapa kwetu tukashinda vile vile. Zile zote zilikuwa nzuri.
Mlishinda lakini mlikosa bado kigoli kimoja tu, mngeenda hatua inayofuata, kwa maana labda mngeweza kwenda kwenye matuta. Lakini ulijisikiaje sasa mnaona umecheza umeshinda dhidi ya timu ngumu na timu kubwa Kaizer Chiefs kwa ushindi wa magoli 3 na mpira mkubwa, lakini hamkufanikiwa kufuzu?
Hilo ni jambo la kawaida katika mchezo, kwa sababu wao walishinda kwao na sisi tukashinda kwetu, na pia tulishindwa, lakini sio kwa maana ya kushindwa, bali tulifanya vizuri na wachezaji walicheza vizuri, lakini kwa sababu ni mchezo wa mpira una matokeo matatu kama kawaida.
Ndio.
Ndicho kilichotokea katika Simba na Kaizer Chiefs.
Ndio. Simba katika misimu hii hapa minne imekuwa timu bora sana, lakini nataka watu wengi wanajiuliza, Simba mara nyingi anapokuwa anakutana na mtani wake Yanga amekuwa katika mechi nyingi hajabahatika kupata matokeo ya ushindi, ukiacha mchezo wa juzi ambao alikuwa anamsumbua labda anatoka sare, Yanga alishinda. Unadhani kwa nini timu moja inavyokuwa bora inakuwa inasumbuliwa tu na timu ya kawaida? Kuna kitu gani hapa?
Hapa hamna jambo lolote zaidi ya uchezaji wa mpira. Ukizidiwa basi unakuwa umezidiwa, lakini Yanga kama Yanga Sisi hatutegemee jambo hilo kwamba labda kuna mwaka au wakati utatushinda, lakini jambo kama hilo linatokea katika mchezo wa mpira. Yeye anashinda na sisi tunamshinda vile vile. Tena tunamshinda kwa magoli mengi.
Ndio. Nyinyi mkimshinda mnamshinda kwa magoli mengi.
Kwa magoli mengi.
Yeye akiwafunga na wafunga kimoja, lakini wanasema kimoja kinauma.
Kinauma, lakini unavumilia kwa sababu ni jambo la kawaida.
Unavumilia.
Ni jambo la kawaida tu katika matokeo ya mpira. Sisi tunaposhinda tunashinda mengi na yeye na moja, basi inakuwa ndio matokeo ya mpira.
Ndio, Simba Day inakuja tarehe 19. Takuwepo pale kwa Mkapa.
Tena mimi nitakuwepo mbele na hao wote unaoona hapa watakuwepo wote na zaidi ya hapa.
Basi nikutakia kila la heri.
Asante.
Vipi mtaalamu?
Safi ndugu yangu.
Kama kawa, mambo yanasemaje?
Kama kawaida. Mambo fresh.
Uko sawa sawa?
Tupo fresh na tuna furaha kwa siku ya leo kuja kufanya usafi hapa hospitali.
Ndio, kitu gani ambacho kiliwahamasisha nyinyi mashabiki wa Simba mkajiorganize mkasema bwana tunaenda kufanya pale katika hospitali zahanati ya Kijichi?
Sisi kwanza kitu ambacho kwanza kimechotuhamasisha, tumekuwa kama ni wa kwanza kuliko wenzetu ambao wapinzani wetu, kwa sababu tumeonyesha mifano kwamba sisi tunajali sehemu ambazo za muhimu ambazo katika kata yetu ya Kijichi, mtaa Mgeni Nani. Kwanza mojawapo katika hospitali yetu ya Mgeni Nani. Tumeona kwamba tutufike kwa pamoja ili tufanye usafi sehemu ambayo inahusiana na maeneo ya hospitali, na tuangalie utaratibu wote, na ikiwezekana kwamba tuwasalimu wagonjwa na tuwape pole wagonjwa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Faza, heshima yako.
Asante.
Kwema.
Kwema tu bwana, safi tu bwana.
Mambo yanasemaje? Una wasiwasi wowote?
Mimi sina wasiwasi wote.
Unajisikiaje kuwa mahali hapa kwanza?
Mimi hapa najisikia vizuri sana, nimekuja kufanya usafi hapa hospitali. Nashukuru sana.
Ndio.
Maana haijatokea hata siku moja kwa mgeni nani. Kwa mgeni nani haijatokea hata siku moja kufanya usafi.
Ndio.
Na kesho kutwa nafikiri wiki hii wiki inayokuja tuna mambo yetu ya kufanya.
Ndio.
Ndio maana tumekuja hapa kufanya nini? Usafi.
Ndio.
Hawa ndugu zetu wakicheza wacheze tu, lakini sisi tuna letu. Majonzi mengi sana.
Ndio.
Mzee wetu katufariki juzi jana.
Ndio.
Mimi mchezo nanitoka. Mimi Simba najua toka mwanzo mwaka 70 mimi naye na Simba.
Ndio.
Wachezaji wote mimi nafahamu, akina Kibadeni, akina wote tuseme.
Ndio.
Kama nyinyi mmefika hapa tunashukuru sana kuja kuturusha.
Ndio.
Na wenzetu wakisikia sema kweli mgeni nani kuna mambo mazuri.
Ndio. Pole sana, nakuona machozi yanakulenga. Ni kitu gani ambacho labda unakikumbuka kwa mzee Hans Poppe pamoja na vitu ambavyo alifanya Simba? Umeingia Simba tangu mwaka 70.
Simba mzee Spoku alifanya mambo mengi sana kwa wachezaji. Wachezaji walikuwa wagumu, wapinzani, yeye alikuwa anawahamasisha. Njoeni huku, na kweli hela zake amezitumia sana.
Ndio.
Na mpaka Spoku. Na juzi juzi hapa ameongelea wakati ulipokwenda Kigoma.
Ndio.
Kuna mpinzani wetu mmoja katoka, kwa sisemi jina, unaona.
Ndio.
Kasema kama yeye na wewe mzee wao huyo akifika Kigoma kama nikifungwa mimi sijui, na kweli tumekwenda kwa kombe tumelichukua tumerudi. Mimi nashukuru.
Ndio. Ndio. Mwaka 1970 ni miaka mingi kidogo. Nataka utupe uzoefu wako. Kuna watu ambao walikuwaga labda Yanga au walikuwa Simba, lakini tunasema bwana kwa maana akafanya kazi Yanga. Yaani unajua labda wewe tuchukulie ni mtu wa Simba, lakini tunaambiwa ndani yako ni mtu wa Yanga, lakini watu walikuwa labda hawajui, ukaenda ukanani kule. Ishawahi kutokea kulikuwa na kisa chochote kama hicho ambacho kama tunavyoona sasa hivi?
Kwa kweli sasa hivi mizidi. Sio kama zamani. Maana mchezaji wa Yanga mchezaji wa Simba akienda Yanga mpira tena basi. Na mchezaji wa Simba akienda Yanga mpira tena basi. Lakini miaka hiyo biashara imekuwa biashara, sio washabiki wanatuumiza.
Ndio.
Wanatuumiza sana.
Kwa hiyo wewe ufurahii au uvutiwi na hichi labda mchezaji kacheza Yanga sana aje Simba?
Mimi sifurahii. Maana mbinu zote anachukua kwa Simba anapeleka kwa Yanga, anachukua kwa Yanga, akizaidi sana anachukua kwa Yanga, kwa Simba anapeleka kwa Yanga. Ndio unakuwa mpira kwetu sisi unakuwa mgumu sana.
Ndio.
Si kwa kweli Simba wanacheza mpira wa chini, wanadada kuliko hata wenzetu.
Ndio.
Waangalia tu mipira yote inayochezwa. Mpira wao zaidi sana Simba chini. Hata mtoka kina wachezaji wakubwa wawili wale waliotoka, lakini sio Chama na Nixon wametoka.
Chama na Miquissone.
Kile tunatuma lakini sema hii kama timu watasajili wazee, unaona pia utachezeka kama kawaida.
Ndio.
Make mtihani wetu kesho kutwa tutajua tunachezaji, tuna nani sio wachezaji. Siwezi kusemea mengi sana.
Ndio. Ndio. Simba miaka hii minne, misimu hii minne amechukua back to back.
Ndio.
Lakini kuna kipindi alichukua back to back miaka ya nyuma, utanikumbusha vizuri. Lakini Yanga naye alishawahi kuchukua back to back. Sasa hapa kuna tambo mbili, wanasema bwana nani mkali wa back to back? Yanga anasema bwana sisi, anatoa simu mwaka 70 sio mpaka miaka gani, lakini Simba naye anasema kuna mwaka tulishawahi kuchukua sio miaka 4 sio miaka 5. Kwa nataka uniambie kwa uzoefu wako, nani master wa back to back?
Ile Simba ameshachukua mara nyingi sana hata kwa kufunga.
Ndio. Wape kidogo hapa kwa faida yao.
Sisi wana Simba kwa faida yetu sisi, Simba ameshachukua makombe mengi sana kuliko ya Yanga. Na sisi tumeshamfunga Yanga goli 5, 6 mwaka 70 hiyo mpaka kuendelea kuja huko mbele. Aki Yanga hajatufunga hata goli 5 bado.
Ndio.
Amezidi 2, 3, none. Tumekwenda Mwanza kwenda kucheza naye kweli kweli alitufunga. Lakini ndio hivyo tena mpira. Lakini sisi ukifika hapa Dar es Salaam tunamfunga magoli mengi sana. Mwenyewe anashangaa mpaka tukachukua ubingwa huu mwaka wa 4. Yeye Yanga hajachukua hata mwaka mmoja miaka 4. Na mwaka huu tunachukua mwaka wa 5. Tunakuhakikisha.
Ndio.
Make safari sio kama ya nyuma ile. Ndio hayo tu yangu.
Manara amesema bwana Simba mtachukua back to back mara 10, lakini alivyoenda Yanga tu siku kwanza anasema pap, msimu huu Yanga anakuwa bingwa.
Haiwezekani hata siku moja.
Returns of champion.
Haitokei, itokei, mimi nakueleza utakuja kuniambia. Mwaka utacheza mpira kuliko miaka ya nyuma.
Kwa sasa hivi mtakuwa ndo mnazidisha moto.
Sana. Manara mwenyewe kule kwanza alikokwenda balaa tupo tu. Ndio kuna babake kuna nini, lakini sio vizuri kitendo alichokifanya. Wewe mwenyewe nataka anapoongea anajikanyaga kanyaga kisa hatujali. Kimwaka mpira tutacheza. Ngoja vijana utaona kesho kutwa.
Ndio. Haya basi, asante sana.
Asante sana.
Haya. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani? Angalia pale.
Kwa jina naitwa Joyce.
Unaitwa Joyce.
Yes.
Joyce, wewe mshabiki wa Simba Sports wewe?
Damu lialia galagala yani.
Wewe lialia kabisa. Haya, mimi nataka uniambie wachezaji watatu wapya ambao wamesajiliwa na Simba Sports.
Peter Banda, Duncan Nyoni na Muhilu.
Na Mwiru.
Yes.
Katika wachezaji ambao wamesajiliwa, mimi nataka uniambie watafika katika zile level ambazo Chama walivyokuwa wanafanya Mikisoni, maanake wameondoka wameenda kucheza sehemu nyingine.
Ya, unajua Simba inapofanya usajili haifanyi makosa na iamini kamati yangu ya usajili. Kwa hiyo hakuna makosa atakayofanyika. Watafiti na inawezekana ikawa ni wako level ya juu zaidi kuliko Chama na Nixon. Yeah.
Simba bwana, CEO wao ni mwanamke Barbara, CEO Barbara. Wewe ni mwanamke, nataka umzungumzie kidogo namna ya utendaji wake anavyofanya.
Barbra anafanya kazi nzuri sana kwa sababu kwa kipindi hichi cha miaka 4 ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwanza jambo kubwa ambalo nililolifurahia kwa Barbra kukiondoa kile kirusi ndani ya timu yetu. Hicho ninampa pongezi kubwa sana.
Kirusi ndo nani?
Unamjua bwana msukule wao.
Kwa amekufurahisha kweli?
Sana. Katuinua wanawake katika kuonyesha kwamba tunaweza kwenye mambo mbalimbali.
Ndio.
Ndio.
Sasa huoni kama hii labda unachosema kirusi kutoka kwenu, kwa sababu yeye anasema ndo alikuwa anaisaidia Simba kuwa brand kubwa, kujaa watu uwanjani. Maana anasema huko alikuwa anatumia zaidi nguvu, huko alipokuwa sasa hivi mashabiki wanajaa tu wenyewe. Kwa hiyo kama yani unasema kumsukumiza mlevi.
Hapana, huo ni msemo wake yeye. Simba sasa hivi hatuhitaji kupromotiwa eti twende uwanjani. Hata sasa hivi wakivaa jezi, Simba ivae jezi na timu nyingine ivae jezi, wanachama tutajaa. Huko alikoenda na wanatakiwa atumie nguvu nyingi zaidi kuliko alipokuwepo Simba. Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Ndio.
Msimu huu mwaka jana mmefanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa. Msimu huu vipi, mtafika zile level zenu ambazo mmeziweka?
Yaani msimu huu zaidi ya mwaka jana tunachukua vikombe vyote. Yaani wao hawachukui hata cha Mapinduzi. Kombe la mshahara wa wajibu hawabebi.
Kombe?
La mshahara wa wajibu hawabebi msimu huu.
Ndo kombe gani hiyo?
Sasa Mapinduzi. Mapinduzi si kombe la mshahara wa wajibu tu.
Do.
Kwa niaba ya uongozi pamoja na watumishi wote wa kituo cha afya Kijichi, tunapenda kuwashukuru sana wanasimba wote tawi la Kijichi pamoja na matawi mengine Tanzania nzima. Mmechukua nafasi hii kuwapongeza Katika siku yenu ya Simba Day ambayo mnaendelea kuiazimisha kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Hapa kwetu mmekuja kufanya usafi na kutuletea zawadi kwa ajili ya utoaji wa huduma. Tunawapongeza sana, Mungu awabariki sana.
Unaitwa Matron nani kwa jina?
Mimi kwa jina naitwa Masele Kinyonga, matroni wa kituo cha afya Kijichi.
Ndio, ishawahi kujitokeza labda mashabiki wengine labda au wana michezo wowote kuja kutoa huduma kama hii hapa?
Kwa kweli nyinyi ni wa kwanza, tunashukuru sana.
Una nini sasa cha kuwaambia labda mashabiki au wana michezo wengine ambao wanakutazama?
Nachukua nafasi hii kuwaambia mashabiki wengine wa Simba matawi mbalimbali Tanzania nzima, sana sana Temeke, matawi ya Temeke, tunaomba mje tuweze kushirikiana kwa ajili ya utoaji wa huduma za afya, kwa sababu sisi kituo chetu ni kipya na bado tuna mahitaji mbalimbali na huduma mbalimbali kwa wananchi. Kwa hiyo tunawakaribisha matawi mengine ili waweze kuja tuunge mkono juhudi za Mama Samia Suluhu katika kuboresha huduma za afya.
Ndio, mimi nataka nifahamu Madam Kinyonga, Matron Kinyonga, wewe unajisikiaje mwenyewe kwa tukio hili tu ambalo umefanyiwa wewe binafsi lakini na zahanati yako?
Kwa kweli mimi najisikia furaha sana, kwa sababu mazingira ni muhimu sana yawe katika hali ya usafi. Simba tawi la Kijichi, mgeni nani, wekundu wa mgeni nani, mmejitoa kwa ajili ya kufanya usafi, mazingira yanaonekana ni masafi sana na vifaa kwa ajili ya huduma mbalimbali za usafi.
Wekundu wa mgeni nani?
Ndio. Swali la mwisho sasa kwako, labda la kizushi kidogo, utuibie siri bwana, wewe upo wapi wewe? Simba, Yanga? Wewe mshabiki wa timu gani bwana?
Yaani hilo siwezi kulisema kwa sababu mimi ni mtumishi. Sasa hivi nimesimama kama mtumishi, sijavaa jezi yoyote, naomba nilihifadhi, nitakujibu nikiwa pembeni. Ila napenda kuwakaribisha timu nyingine, Azam, wananchi waweze kuja tushirikiane katika kutoa huduma. Na sisi pia tunaahidi kwamba tutaanzisha timu yetu ya Kijichi, kwa sababu wanasema kwamba michezo ni afya. Ili tuweze kudumisha afya, tuwe na timu yetu ya Kijichi, kituo cha afya Kijichi.
Ndio, nikushukuru sana Matron. Bana, huyo ni matron wa zahanati hii ya kijiji anaitwa Masele Kinyonga ambaye alikuwa anakabidhiwa mizigo hapa na tawi hili la Mgeni Nani huku wekundu wa Mgeni Nani, na ameweza kuwashukuru kwa kitu ambacho wameweza kufanyia. Amesema mazingira, afya ndio kitu bora katika jambo lolote lile, kuhakikisha kwamba mambo mengine yanakwenda sawa sawa. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, nilikopo hapa Kijichi zahanati ambapo wekundu wa Mgeni Nani walikuja kukabidhi zawadi pia na kufanya shughuli ya kijamii kwa maana ya usafi katika mazingira ya zahanati hii.
Kama tuondoki vile, kama tuondoki vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, kama tuondoki vile, kama tuondoki vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, kama tuondoki awi mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.